Askofu Mkuu wa Kanisa la Methodist Tanzania, Joseph Bundala mwenye umri wa miaka 55 amekutwa amejinyonga kwa kamba ndani ya ofisi yake iliyoko kwenye kanisa hilo mtaa wa Meriwa jijini hapa. Kiongozi huyo wa kiroho ameacha waraka mrefu ukieleza sababu za kuchukua uamuzi huo kuwa ni madeni na mgogoro ulioko katika uendeshaji wa shule binafsi. Bundala ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kanisa hilo kwa Afrika, mwili wake uligundulika juzi saa 1 kamili usiku ukiwa unaning'inia ofisini kwake. Akizungumzia tukio hilo jana, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Aliklaus Mutalemwa alisema jeshi la polisi linachunguza tukio la askofu huyo ambaye ni mkazi wa Ihumwa jijini hapa kuchukua uamuzi huo. Na nukuu, tukio hilo liligundulika Mei 16, 2024 majira ya saa 1 usiku katika mtaa wa Meriwa, Dodoma, ndani ya ofisi yake iliyoko katika kanisa hilo. Uchunguzi katika eneo la tukio umekuta ujumbe unaeleza sababu za kujinyonga ni madeni na mgogoro uliopo katika uendeshaji wa shule binafsi, alisema.